Mayele out, Sudi in Yanga. Unaambiwa sasa ni rasmi kuwa mshahara wa milioni 50 aliyopewa Fiston Mayele unamhalalisha hata kuwa mchezaji tena wa Yanga msimu ujao baada ya kuomba kwenda kukipiga nchini Saudi Arabia, huku Yanga wakilambishwa zaidi ya bilioni 1.2 kama dau la usajili. Mayele alijiunga na Yanga kwa mkataba miaka miwili kisha akaongezewa mmoja mwaka jana akitokea AS Vita ya DR Congo. Wakati Mayele akijiandaa kusepa, tayari Yanga wameshaanza kusaka mbadala wake na jicho lao limeangukia kwa striker mwili Jumba Sudi Abdallah, raia wa Burundi. Chanzo chetu cha uhakika kimeliambia Champion kuwa Yanga wamewekewa mezani dola 500,000 ambayo ni sawa na kiasi cha shilingi bilioni 1.2 kama fedha ya kununua mkataba mwaka mmoja uliosalia kwa Mayele. Mbali na hapo, Mayele mwenyewe amepewa shilingi milioni 400 kama fedha ya usajili na mshahara wa dola 25,000 ambayo ni sawa na kiasi cha shilingi milioni 60.7 kila mwezi. Na nukuu kilichozungumzwa. Kwa sasa ninaweza kuhakikisha kabisa kuwa Mayele anaondoka kwetu na ataenda kucheza huko Saudi Arabia ambapo amepata moja ya timu na imempa zaidi ya mshahara wa shilingi bilioni 60 kila mwezi. Mshahara huo umekuwa ni mkubwa kwetu, hivyo tumeshindwa kumbakiza, kwani pia amempa dola 200,000 ambayo ni sawa na kiasi cha shilingi milioni 486.1 kama sehemu ya usajili wake, huku kwetu wakitupatia hiyo ni zaidi ya bilioni 1 ili tumwachie, kilisema chanzo hicho. Striker Jumba mlangoni Yanga. Amini usiamini, Sudi Abdallah ambaye ni raia wa Burundi ndiye striker mpya anayekuja Yanga kurithi mikoba ya Mayele anayeondoka kwenda kucheza kwenye moja ya klabu huko Saudi Arabia. Sudi mara ya mwisho Januari 12, 2023 aliuzwa na klabu ya Al Naft Sports Club ya nchini Iraq, ambapo Julai 5 alijiunga na klabu ya Kuching City ya nchini Malaysia inayoshiriki ligi kuu ya nchini humo. Chanzo chetu kutoka Yanga kimeliambia Champion kuwa baada ya uongozi wa Yanga kukosa matumaini ya kumpata Mayele, waliamua kuingia mawindoni kisha wakamnasa mwamba huyu Sudi Abdallah aliyekuwa na ufalme wa kutosha nchini Iraq. Na nukuu kilichozungumzwa: tunamshukuru Mungu kwa kutupatia mbadala wa Mayele, ambapo sasa msimu ujao tuna uhakika tena wa kwenda kutamba na bonge la striker mabao na mkali wa kuchana nyavu. Jamaa amekubali kujiunga kwetu kwa dau la milioni 400 tu, huku kila mwezi akiomba mshahara wa milioni 25, fedha ambayo ni nafuu zaidi kwetu baada ya kushindwa kumbakiza Mayele, kilisema chanzo hicho cha kuaminika kabisa. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.